Tabia ya wananchi kushindwa kutoa ushahidi dhidi ya uhalifu na matukio ya wizi imeelezwa kuwa ndio sababu inayochangia kukwamisha ulinzi shirikishi nchini. Akizungumza katika kikao cha kusikiliza kero ya wananchi, mwenyekiti wa mtaa wa Taliani Eliamini Mshana amesema jamii inapaswa kutoa ushirikiano kwa kamati za ulinzi na usalama za mitaa na hata jeshi la polisi ili kukabiliana na matukio ya uhalifu. Amesema bila kutoa ushirikiano, vitendo vya uhalifu na wizi kamwe havitomalizika katika mitaa yao.
Lawama kaumbiwa binadamu. Kwa sababu tutafanya operation kwa ajili ya kufanya moja mbili tatu, baadaye fulani shika nikamate mwanangu. Tunapokamata mtu na vitu vya wizi anapelekwa kituoni, watu hawaendi kufuatilia kesi zao. Polisi kamaliza, kakamata, kapeleka, basi limeisha. Akiitwa kwenda kutoa ushahidi haendi. Mwisho wa siku akiachiwa, polisi wanachukua rushwa. Tutoe ushirikiano kwa jeshi la polisi, haya tutayamaliza, kuhakikisha yule mtu anatiwa adabu.
Polisi kata Buyuni, Inspekta Shame Makele amewakumbusha wazazi na walezi kuhakikisha wanawalea watoto wao kwa kuzingatia maadili ili kusaidia taifa kuwa na vijana waadilifu.
Nina imani na Mama Samia. Samia kweli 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 Samia. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anasimamia maadili, na ndio maana mnaona leo tuko hapa. Mimi si kijana wa Kitanzania nilizaliwa, nimepangwa kwenye hii kata kuhakikisha kwamba tunapambana na maadili ya vijana. Lengo kuu vijana wawe wenye maadili na sio kukamatana kwamba nimeletwa eti nije nikukamate kamate. Hapana, nakupa elimu ili uelewe unachokifanya ni kibaya, uepukane na mkono mrefu wa wananchi. Wakikukamata wakikupeleka polisi jela. Ni vijana wetu, tumewalea si wenyewe, tunatakiwa tupambane. Shirikiana na jeshi la polisi kuhakikisha vijana wanakuwa salama.
Nao baadhi ya wananchi wamesema kuwa wako tayari kuunga mkono jitihada za kupambana na uhalifu, ikiwemo kuchangia nguvu na ushiriki katika shughuli za ulinzi shirikishi ili kutokomeza matukio ya uhalifu.
Tulikuwa tunaomba afande atusaidie kwamba yule mtu aliyekamatwa na tukio, wakienda tusaidieni wasirudi, angalau mwaka mmoja, mwaka na nusu, ili kutusaidia kupunguza hizi heka heka. Lakini mtu anapelekwa kabisa. Nafikiri mliona tukio, mtu aliibiwa, kijana akachukuliwa akapelekwa, siku ya kwanza ya pili wazazi wakaenda wakamtoa.
Ukimwadabisha mama yake anakupigia simu, mwanangu sio mwizi, mwanangu hivi na hivi. Mwisho wa siku mimi nikamwambia bwana, mimi itabidi mimi nitatoa tu mchango wa ulinzi.
Katika mkutano huo, meneja wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira DAWASA Kisarawe, Engineer Alex Ngwandu ametoa ufafanuzi wa kukatika katika kwa huduma ya maji mara kwa mara baada ya wananchi kulalamikia huduma hiyo.
Sisi mazingira haya maji hamna. Tunaomba mtuambie mainjinia, mlituwekea mabomba ambayo yalikuwa yana kiwango au mliamua tu kutuwekea sisi mkatuvutia vutia hapa tukaona ni sahihi?
Tunaenda kuongeza uwezo wa kusukuma maji kwenye kituo chetu cha maji pale Kibamba. Pampu tayari imeshaagizwa kwa ajili ya kufunga pale kwenye kituo chetu cha kusukuma maji Kibamba. Tunakwenda na upanuzi Gongo la Mboto.